Wa Global TV Online tumefika maeneo ya ABC Mamboleo B ambapo kuna tukio la mauaji ambayo limetokea baada ya kijana wa maeneo haya anayefahamika kwa jina la Idrisa, lakini wengi wanamfahamu kama Dishunga, kuchomwa na kisu na kijana mwingine. Ilikuwaje? Mmoja kati ya mashuhuda anatuambia kilichotokea. Habari yako kaka?
Safi, vipi hali?
Labda unaitwa nani?
Naitwa Maulidi Ngomela.
Siku ya jana ilikuwaje?
Siku ya jana ilikuwa vizuri tu, lakini mwisho wake ikaishia vibaya.
Ukisema hivyo uko na maana gani?
Kusema hivyo nikiwa na maana gani, tulikuwa tumekaa vizuri, baadaye likatokea tatizo ndio tukaishia kwa ubaya.
Sasa tunataka tufahamu tatizo lilitokea, lilianza na nini mpaka katokea mpaka watu kuanza kuchomana visu na bahati mbaya mwenzetu amepoteza dunia.
Tatizo lilivyotokea mimi sikuwepo, ila mimi nilikuwepo baadaye, baada ya tatizo lishatokea, baada ya mtuhumiwa alofanya hilo tatizo, baada ya kuondoka, mimi kumchukua majeruhi au sisi kumchukua majeruhi kumwaisha hospitali, lakini chanzo cha tatizo mimi sijakuwepo.
Sawa. Baada ya kumchukua aliyekuwa marehemu Idrisi na kuanza, kabla ya hapo alikuwa bado ana hema na yuko vizuri, kwamba ana nguvu kidogo ya kumfikisha hospitali, si ndio?
Yeah.
Sawa, wakati mpo barabarani mpaka mnafika hospitali, tunataka tuone tujue nini kilitokea mpaka umauti unamchukua.
Wakati tunatoka mpaka tunafika hospitali alikuwa kwanza mpaka tunafika Chang'ombe polisi alikuwa anaendelea vizuri tu, anapumua, ila alikuwa kaishiwa nguvu. Kwa hiyo baada ya kutoka kuchukua PFC kufika mpaka Temeke hospitali akawa bado anapumua vizuri tu. Kufika pale tukamshusha, kumpandisha kwenye stretcher, kumuingiza wodini. Madaktari wakatupokea, wakajitahidi, yani wamejitahidi juu chini ya kuokoa maisha yake, ila Mungu alishapanga, ndio mwisho wake umekuwa vile.
Huyo ni mmoja kati ya kijana anaitwa Maulidi Ngomela wa maeneo haya ya ABC, ndiyo aliyejaribu kusaidiana ili kumwaisha hospitali kuweza kuokoa maisha ya Idrisa baada ya kuchomwa kisu. Sasa baada ya madaktari kuambia kwamba ndugu yetu tena hatuko naye, nini kilifuata hapo?
Madaktari baada ya kwa sababu tulikuwa ni watu wengi, afu nilikuwa na mama yake mzazi, nilikuwa na mama yake mdogo na nilikuwa baadhi ya marafiki zake wengine. Kwa hiyo cha kufanya baada ya daktari alipotoa tu ile taarifa, wa kwanza kutuambia ni sisi watoto wa kiume, au wa kwanza ni mimi, kwa sababu ndo mimi ndo nilikuwepo wodini.
Ndio.
Baada ya kupata taarifa tukajadiliana, nikaenda kwa wenzangu niliokuwepo nao, tukafanya utaratibu, ikabidi nikawaambia inabidi sasa wanawake wote mfanye mpango warudi nyumbani.
Walizipata taarifa au mlikuwa mmewaficha kwa muda huo?
Wao muda huo taarifa hawakuwa nazo. Yaani muda huo taarifa tumewaficha. Na kweli baada ya kuambia wote wakagoma, kwa sababu wakaanza kulia pale pale, wakajua yule mtu amefariki. Lakini kaingia tena ndani kwa daktari, ikabidi tuanze kumsomesha tena daktari sasa ndani. Imradi daktari atoke nje ajaribu kutuita kwa pamoja yani. Kwa sababu tukaingia ndani tukaongea na daktari, tukatoka tena nje. Baada ya kutoka nje, yani kuongea na daktari ili wote tukitoka pale nje daktari atuite kwa wote. Unaona, ili tujue jinsi gani ya wale watu tulikopo nao kuwarudisha nyumbani. Na kweli daktari akasema nyinyi nendeni nje. Sisi tukatoka nje. Tulipotoka nje, daktari akatoka akatuita wote pamoja, wote na wale akina mama tulikopo nao na watu wote tuliokuwepo pale. Akasema bwana, mgonjwa anaendelea vizuri na mgonjwa sasa hivi anaenda kanapelekwa wodini. Kwa hiyo cha kufanya inabidi nyinyi wote muende nyumbani, kutokana na hospitali haturuhusu msongamano kutokana na maradhi yaliyokuwepo. Hapa abaki mtu mmoja au abaki watu wawili. Ikabidi nikabaki mimi, akabaki na babake mdogo, tukabaki watu wawili, mimi na babake mdogo. Wale watu wengine tuliokuwepo nao ikabidi ili wale wanawake tuliokuwepo nao ili waondoke, inabidi na wale watu wote tuwaruhusu waondoke. Kwa hiyo mimi nikawaita wale wanaume niliokuwepo nao, nikamwambia jamaa, ili hawa waondoke inabidi na nyinyi wote muwashe pikipiki, kwa sababu ilikuwa na mapikipiki. Muwashe pikipiki mwapandishe ili muondoke nao.
Asante.
Basi jitambulishe jina lako dadangu na tuelezee tu ulishuhudia tukio gani.
Bana, tuko msibani, kuna majonzi makubwa, na hapa ndiko ambapo marehemu ndugu yetu, mdogo wetu kipenzi kabisa Dishunga ndipo nyumbani kwao kabisa, na unayemuona mbele hapa mtazamaji wa Global TV Online ni mama mzazi. Mama, pole sana kwa matatizo kwanza.
Siwezi bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Rahma Asmani Kazogolo au Mama Nyai. Marehemu alishinda ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni, akatoka. Kuna mdada mmoja anaitwa Maria Sumuni alimpa simu, akamwambia naomba uniuzie. Kwa hiyo alivyotoka nje akakutana na vijana wenzie, akampa mkaka mmoja hivi simu awe anaangalia ili apate kuinunua. Akatokea kijana mwingine ambaye amemchoma kisu, akaja akapokonya ile simu. Kwa hiyo kwenye mabishano, kwa nini umechukua simu wakati mimi nataka kuuza? Yule kijana akatoa kisu akamchoma hapa kifuani. Hapo hapo akaja majirani, kuna mtoto alitumwa aje aniite. Nikatoka nikaenda pale nje, nikamkuta ana hali mbaya, analia, mama nisaidie, mama nisaidie. Nikambeba tukamwaisha Temeke.
Sasa taarifa kwamba amekata roho zilipatikana saa ngapi?
Kwa pale tulipoingia hospitali, walivyompima walimwekea ile nini oksijeni, baadaye wakamtoa, wakasema subiri kidogo hapo nje mama, tunaomba utoke nje. Wakati natoka nje
Pole sana mama wangu, pole sana mama wa Global TV Online. Bado tupo msibani na hapa nimekutana na mmoja kati ya majirani ambaye anamfahamu marehemu Idrisa almaarufu kama Dishunga. Habari yako jirani?
Salama za leo.
Labda jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Fatuma Rajabu.
Unamfahamu vizuri marehemu na siku ya jana uliweza kumuona kabla ya kifo kijampata?
Namfahamu vizuri, tulikuwa naye hapa nyumbani.
Ndio.
Tulikuwa naye nyumbani, tumekaa naye tu vizuri.
Marehemu ni mtu mwenye tabia za aina gani?
Alikuwa mtulivu tu, hana matatizo na mtu, anacheka na watu vizuri, hana matatizo yoyote.
Taarifa za msiba zilipokukuta wewe ulikuwa wapi?
Taarifa za msiba ilivyonikuta mimi nilikuwa hapa nishatoka, nilikuwa nyumbani kwangu.
Baada ya kuambiwa kwamba marehemu alikuwepo hapa na amepata umauti, ni maneno gani ambayo ulikuwa unayapata kwa majirani wenzako kuhusiana na hicho kifo?
Majirani kwa wenzangu tulisikitika sana kwa sababu tulikaa naye vizuri, mtoto wetu alikuwa hana matatizo, hata mimi mwenyewe nilistuka sana.
Pole sana. Kati ya mashuhuda ni huyu hapa kaka ambaye anafanya biashara ya kuuza nyama za kuku pamoja na ndizi na viazi. Unaitwa nani kakaangu?
Naitwa Crispin January.
Siku ya jana wakati inatokea tukio hili la kuchomwa kisu marehemu Idrisa almaarufu kama Dishunga, tukio lilionaje?
Tukio niliona walikuwepo pale kwenye lile kamari lile wanaita dubwe. Wapo wanacheza cheza pale, lakini baada ya hapo wakatoka nje tu ya frame hilo kama wanasukumana. Tukaona kama wanasukumana tu, labda tunajua walikuwa wanacheza pale wamezurumiana. Sasa mara huyo marehemu tukasikia anasema, "Ah, unanichoma na kisu. Unanichoma na kisu," kashikilia pale kifuani. Mara kaenda mpaka chini kakaa. Baadaye yule kijana sasa, vijana wenzake wamemshika wamempeleka mpaka polini, wanamwambia haifai haifai. Yule kijana akaa kama anataka kubisha kurudi kwenda kurudia tena ule ugomvi. Wale wamemvuta kumpeleka lelini, kumvuta kumpeleka lelini. Yule kijana sasa wamemtoa pale, wamleta hapo kwa Mama Jose, duka la madawa. Kaja anatembea mwenyewe mpaka kwa Mama Jose. Kufika kwa Mama Jose pale ikibidi akae. Mama Jose akamwambia haifai hapa, ikibidi muende hospitali Temeke. Sasa alivyokaa pale sasa, kutoka pale kunyanyuka kusogea hapo mbele kwenye pikipiki, akaa hawezi, kaishiwa nguvu. Ikibidi sasa wambebe. Kumbeba kusogeza hapo mbele kwenye pikipiki, kumpakia kwenye pikipiki, kumkimbiza hospitali. Sasa yule kijana akakimbia kusogea pembeni ya reli, akawa anasogea anakimbilia kule kwenda kwao. Kabla hajavuka reli ya pili kwenda Kiwalani, vijana sasa hapa ndo wakashtuka kwamba yule kijana kamuumiza tayari mtu. Na kisu kile anacho anakimbia nacho. Ikibidi sasa wale vijana waungane hapa kuanza kumkimbiza yule. Alivyogeuka nyuma kuona kundi la watu linakuja kumkimbiza, ndio ikibidi sasa akimbie kuvuka reli na pale kwao kapita na kimbia moja kwa moja kwenda mpaka maeneo kwa mkubwa na wanawe kule kwa mkubwa papo kule. Akawapiga chenga pale kwenye zile chochoro mbili kati ya kwenda kwa mkubwa na hii ya kwenda kwa mzee Kileo. Pale akapotea sasa, hawajajua kama kaenda kushoto au kulia.
Wakapotea naye.
Akapotea nayo pale, ikibidi warudi sasa kuanza kumsaka popote alipo. Kuwatafuta baadhi ya marafiki labda mnamjua alipo na nini kuwabana, lakini mpaka dakika hii hajaonekana. Tukio ndio lilikuwa hivyo. Sasa pale hatujajua, wengine wanasema kwamba kuna simu Yule marehemu aliuziwa na mtu ambao kwamba yule jamaa aliyomchoma mwenzake aliweka simu bondi kwa mtu. Kuweka simu bondi kwa mtu, wamekubaliana mpaka baada ya muda fulani ile simu usipokuja kuichukua hiyo simu tunafanyaje? Mimi naiuza. Sasa siku ile imefika, yule jamaa hajaja kuchukua simu yake. Yule jamaa kaiuza ile simu, kununua alionunua ndio huyo Idrisa marehemu. Sasa yeye alimuona nayo, hajahoji, sijui kama hii simu imetoa wapi, ndo ikawa kama bifu, akaanza kugombana gombana mpaka kufikia kumchoma kisu, kwa maneno ya watu wanavyosema.
Mtazamaji wa Global TV Online, huyo ni shuhuda ambaye ametupa mkasa kwa kifupi tu jinsi ambavyo anavyofahamu yeye. Basi sisi bado tuko maeneo haya kwenye msiba na kupata taarifa ambazo tunazipata kutoka kwa mashuhuda ambao walishuhudia tukio hili. Hili ni eneo la biashara ambalo usiku linakuwa liko moto kwelikweli kwa ajili ya mabiashara ya wafanyabiashara mbalimbali. Ndipo eneo lilipotokea ugomvi huo, ambapo pale ndio kwenye ile fremu ambayo inasemekana ugomvi ulianzia kwenye mashine ya kamari. Wa Global TV Online bado tupo kwenye eneo la msiba ambao umetokea siku ya jana majira ya saa 2 usiku wa kuchomwa kisu marehemu Idrisa almaarufu kama Dishunga. Huyu ni mmoja kati ya watu wake wa karibu sana. Habari yako kaka?
Safi, kwema.
Pole sana kwa msiba.
Shukrani kaka.
Kwanza ungejitambulisha, unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Masafa, ni meneja wa Monalisa pamoja na Nedy. Ni meneja wa Monalisa pamoja na Nedy. Idris nimekuwa nikifanya naye kazi since day one alivyoanza kuja kuniomba kuwafanyia coverage wasanii wangu. Kwa hivyo mwanzo ilikuwa kuna mtihani wa kumkubalia kwa sababu kwa wanavyojua tunachaguaga the good thing. Na yeye nilimuona kama kijana mstaarabu, nilimuona kama ni mtu ana uhitaji wa kufanya. Kwa hiyo tukampa nafasi, kwa finally tukawa official videographer wa Monalisa kwenye shughuli zake zote za coverage zote na picha zote unazoziona za Monalisa zinazotamba huko mtaani. Basi yeye ndo yuko nyuma pamoja na Nedy Music. Baadhi ya cover, baadhi ya picha anazofanya Nedy, yeye ndo yuko hapo nyuma. Kwa hiyo nilivyokuwa nimeipata taarifa, unajua kwa mtu ambaye nimemzoea. Yaani kwa kifupi tulikuwa na project ambayo leo natakiwa ni submit na yeye ndo alikuwa anaiedit jana. Na namaliza kuongea naye ilikuwa na saa 12, namwambia ikifika saa 3 anitumie sample nione. Leo saa 3 asubuhi natakiwa ndo niipitie niipeleke kwa client. Sasa saa 1 ndo napata simu kwamba saa 1:30 hivi napata simu kwamba ndo amechomwa kisu anapelekwa hospitali. I was shocked kusema kweli kwa sababu nimeachana naye muda mchache. Alafu baada ya nusu saa au dakika 45 ndo napata ujumbe kwamba amefariki. Sasa unajua kwenye hali sio ya kawaida kwa mtu ambaye umemzoea, na mimi nilikuwa namchukulia kama mwanangu. Mimi anahitaji jina langu. Mimi hata hapa nyumbani hapa wote wananiitaga daddy kwa sababu yake yeye. Yaani akiwa faza, faza, kwa tulikuwa tumewezeshana hivyo faza, faza, na alikuwa ananiheshimu since day one. Ni mtu ambaye alikuwa anachapa kazi, maana mwenyewe anasema mimi nalala asubuhi, nalala kesho kila siku. Kila siku nalala leo kwa sababu alikuwa anakesha kufanya kazi. Nikimwambia tunataka kufanya jambo fulani atajaribu kuongeza ule uhodari wake ama kuongeza ufanisi wake kwenye kile ambacho nakitaka. Nikipeleka content mpya anaweza kui-exaggerate ile content iende vile mimi ninavyotaka. Sasa finally kimsingi amefariki na ni jambo ambalo kimsingi hamna mtu anaweza kulikubali kwa haraka kwa sababu kifo ni kitu ambacho hujui lini na saa ngapi. Kwa hiyo naweza kusema kama kifo chake alikijua kwa sababu hata baadhi ya watu wanasema alivyotoka nje, anasema alitoa hela kwa njia ya mitandao, baadaye kuna mtu alikuwa anamdai alimlipa. And then baada hapo basi yani kama alikuwa anajitabiria kifo chake kwa sababu hata watu wanasema walikuwa wanaendana wakati anaiti, anasema alikuwa anasikiza sana nyimbo za dini. Yaani alikuwa anasikiza nyimbo za dini mpaka watu walimshangaa, wewe mbona leo imekuwa hivi? Kumbe ndo anajua kwamba anaenda sehemu gani. Kwa hiyo kimsingi mapokeo yangu hayawezi kuwa mazuri. Ni jambo ambalo nimemiss na alikuwa ni business partner wangu kwa sababu tulishafungua kampuni, tulikuwa tunafanya kazi, tunafanya matangazo na yeye ndo alikuwa yuko man behind. Kwa hiyo yeye ni business partner wangu, kiachana tu kwamba anafanya coverage na wasanii wangu, lakini yeye na mimi tulikuwa tunafanya business partners. Kwa hiyo hapa inakuwa kumpata mtu ambaye anaweza kumzoea, anaweza kumwambia kitu akafanya. Yani kuna mtu ambaye tuliclick, nikimwambia sitaki hichi nataka hichi, yani hicho ananielewa kwenye vile mimi ninavyotaka kwa sababu tuliclick for 2 years tunafanya kazi hizo. Kwa hiyo kimsingi imenistua. Kwa hiyo mwisho wa siku kwa sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna namna.
Wa Global TV Online, huyu naye pia ni shuhuda mmoja kati ya mama ambao anafanya biashara maeneo haya ya Relini hapa Mambo Leo B ABC, ambapo imetokea tukio la kuchomwa kwa kisu kwa marehemu Idrisa. Mama, habari yako?
Nzuri babangu.
Kwanza pole sana kwa msiba.
Asante, pole ya sisi wote.
Jina lako unaitwa nani mama?
Naitwa Theodesta Robert Kapera.
Tukio hili ulilishuhudia, na kama ulilishuhudia ulilionaje onaje? Hebu tupe kidogo tu na sisi tuweze kufahamu nini kilitokea mpaka anachomwa kisu marehemu Idrisa.
Ukweli kwamba sikuwepo pale kwenye tukio lenyewe, ila hapa nilipo na pale sio mbali kwenye tukio.
Ndio.
Nilikuta tu watu wanapigana. Sasa baada ya kupigana nikakuta yule aliyemchoma marehemu kisu Amedondoka chini baada ya marehemu kumrushia ngumi. Alivyomrushia ngumi akaanguka chini. Alivyoamka yule akawa anachukua kitu mfukoni. Sasa sikujua kile kitu kilikuwa ni kitu gani. Kumbe kilikuwa kisu. Akamkita nacho yule sehemu hii hapa. Baada ya pale yule marehemu tukasikia tu sauti yake anasema, unaniua, unaniua, unanipiga na kisu. Basi yule kijana wakawa wanamchukua yule mwenye kufanya tukio. Alipita hapa.
Wakawa wanamchukua wakina nani?
Watu vijana wawili, mimi sikuwaangalia vizuri kuwa ni nani na nani, lakini wanampeleka tu, acha bana ukorofi, acha ukorofi, acha ukorofi, sirudi.
Walikuwa wanamchukua kwa sababu gani?
Yule alikuwa anang'ang'ania kwenda. Sasa sisi tumekaa hapa na binti mmoja mwenye meza hii. Tunasema, ha, wewe umemuua mwenzio, kachika kisu hivi tena. Anataka tena kutu nani na sisi hapa.
Kuwachoma na nyinyi.
Sasa huyu binti wa hapa akawa ametoka amekimbilia hapa kwenye meza yangu mimi. Basi yule mwenzake akamchukua akampeleka. Kumpeleka alikuwa bado yuko lelini hapa anatamba yule kijana. Naye zidi kutamba hapa lelini. Baada ya hapo yule mwingine ambayo walikuwa wote toka hapa akamchukua akamvusha kwenda hivi. Kidogo tu taarifa zikaenda pale kwa vijana wale wa bodaboda. Basi wakawa wanafuata. Sasa kilichoendelea kule mbele sikujua kuwa ni nini. Yule kijana alikimbia kuelekea wapi.
Sawa, huyu ni mama anatuelezea mkasa, japo aliuona kwa mbali, lakini ukiendelea kusikiliza unagundua kwamba kuna vitu vingi vilikuwa vikiendelea kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Na kwa bahati mbaya tumemkosa mwenyekiti, lakini mjumbe tumemkuta. Mjumbe, habari yako?
Salama salama kaka.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ali Abbas Ndago, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Mamboleo B, kata Sandali, Temeke, Mikoroshini.
Sasa tunaomba utuambie kuhusiana na hii tukio lililotokea kwenye mtaa wako la kuchomwa kisu marehemu Idrisa almaarufu kama Dishunga. Ofisi yako inafahamu nini
Kama ofisi yangu inafahamu kwa sababu mpaka tukio linatokea zile kelele tulizisikia, lakini hatukujua ni nini kinachoendelea. Tulijaribu kufuatilia, lakini tukaambiwa amechoma kisu mwenzie kakimbia huku, lakini hatukujua yule aliyomchoma kisu ni nani kwa wakati ule, sababu watu baada ya kuchomwa kisu walimkimbiza kwenye dispensari pale duka la dawa kwa Mama Jose. Yule mama alimpokea akasema kutokana na hali aliyokuwa nayo humu muaishe Temeke. Sasa baadaye muda unavyokwenda ndo tunapata taarifa kwamba alopigwa kisu ni Idrisa kijana wetu. Aliyempiga nani? Kwa jina la limenitoka kidogo, kuna kijana mmoja maki sisi tumepakana na ng'ambo ya kuvuka reli Ilala na Temeke, yani ukivuka reli uko wilaya ya Ilala. Ukifika huku huko, kwa hiyo tupo karibu. Kwa hiyo alifanya tukio ametoka wilaya ya Ilala. Umeona, akivuka reli yuko Temeke kwetu, na sisi tukivuka reli tuko kwao Ilala. Umeona? Sasa vitu hivi huwa kama vinajirudia rudia kwa sababu wenzetu hapa watoto wa vijana wao yani kama wanakula kula sijui vitu gani. Sababu nafikiri kwa kumbukumbu yangu hii ni tukio kama la tatu la pili watu kupigana visu.
kwenye mtaa wenu?
Yani kwenye mtaa wetu, yani wa kwanza alikuwa kwenye viwanja kule vya mipira, wa pili alikuwa kwenye mtaa wao, kwa sababu kule ilikuwa tukio moja limetokea, lakini hao watu wanaofanya matukio yao ni kutoka wilaya hiyo hiyo ya Ilala upande wa pili. Umeona bwana?
Sasa kama ofisi ya serikali huwa mnachukua hatua gani ili kudhibiti uhalifu wa namna hii ambao unaleta hadi maafa kwenye mtaa wenu?
Kwa kweli kwamba ajali ya Mwenyezi Mungu anapoipanga huwa haizuiliki. Kwa kweli tunajitahidi sana kuzuia vitu kama hivyo huwa visitokee. Na ndio maana tuna sungusungu, tuna wagambo, tuna kila kitu. Na sisi tumepata bahati nzuri tuna kituo cha polisi, japo vituo sasa hivi havifanyi kazi masaa 24. Lakini tuna baadhi ya wagambo wetu wanafanya kazi muda wote, isipokuwa unajua sisi tuko mpakani. Sasa wenzetu wanaotoka huko nao jinsi ya kuwadhibiti nao waweze kuzuia watu wasifike, na sisi hapa kwetu tuko kama ndo mjini, watu wanaotoka kule wanakuja kununua huku samaki, madawa, yani kwetu sisi kidogo tumebarikiwa. Kwa hiyo watu wa kule wengi hawana soko, hawana niko vitu vyao vyote wanakuja kufuata kwetu. Kwa hiyo watu wa kule wanapokuja huku, sasa kila mtu anakuja na akili yake. Umeona bwana? Kwa hiyo ndo hayo yalotufika mwe.
Global TV Online, na hapa ndiko ambapo limetokea tukio lenyewe. Ugomvi ulianzia hapa. Huyu ni mmoja kati ya shuhuda, anatuambia mkasa ulikuwaje. Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Superstar Bamia.
Superstar Bamia. Hebu tuambie tukio zima mpaka tunapoteza maisha ya ndugu yetu Idrisa, ilikuwaje?
Tukio mimi nimeliambulia mwishoni. Tukio hili ambalo ni mwishoni maeneo ya pale Lelini, kuna bwana mmoja alikuwa, yule bwana baada ya kumchoma kisu akawa anatukana huku anaenda pale, anafika pale Lelini pale akawa anazungumza maneno ya ajabu, anatukana tukana. Baada ya mwisho kutukana pale, ikabidi mimi kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe na vijana wenzangu tukamkimbiza mpaka nikaja kuumia mguu.
Pole sana.
Tukamkimbiza, baada ya kumkimbiza yule bwana, bahati mbaya hatujafanikiwa kumkamata kwa kweli.
Ila tulifanikiwa kukamata baadhi ambao walimuondosha eneo la tukio na waliomkimbiza tukawakamata usiku ule, na mimi mwenyewe mmoja wapo nikawapeleka polisi Chang'ombe.
Sawa. Sasa nataka tupe kifupi vile ambavyo umejua tatizo na chanzo cha ugomvi wao mpaka kupelekea matatizo haya makubwa ambayo amemkuta marehemu Idrisa.
Tatizo kubwa nasikia habari ya simu. Simu yule bwana alikuwa simu mali yake, lakini alimpa rafiki yake, baada ya rafiki yake naye akaja akampa huyo ambaye aliyemuua ndugu yetu. Basi baada ya kumpa yule bwana kuja kudai simu yake, mwisho wa siku yule bwana akatumia jaziba, akampiga ngumi moja yule pale, akachukua kisu akamchoma ndugu yetu.
Huyo ni mmoja kati ya shuhuda akituelezea kwa kifupi jinsi ambavyo anajua tukio jinsi lilivyotokea. Baada ya jamaa kukimbia, nini kilifuata kwa watu wa maeneo haya na tukio tayari ndugu yetu amechomwa kisu?
Tuliandamana kwa umoja, tukaanza kusaka mitaa kwa mitaa na tukakamata watu baadhi, tumepita moto humo mpaka mabaharini baharini, yani vijiwe vyote kifupi tumefuatilia na tumewakamata baadhi mpaka sasa hivi wako polisi Chang'ombe.
Baadhi ya watu ambao walihusika kwa namna moja au nyingine kuwa karibu na eneo hili na kuhakikisha kwamba mhalifu anatoweka, wamekamatwa na wapo kituo cha polisi Chang'ombe kwa mujibu wa shuhuda anatuambia. Sasa hivi nini kinaendelea kwenye msiba?
Sasa hivi habari tu ya mazishi, tumpangilia masuala ya mazishi, na maana kesho asubuhi tunamsafirisha ndugu yetu. Tunasafirisha kwenda Tanga nyumbani. Ndio hivyo ndugu yetu tunamsafirisha kwa siku ya kesho inshallah. Mwenyezi Mungu akipenda tukiamka salama majira ya saa 3 asubuhi tutakuwa pamoja, tutajumuika, watu wengine watafuata mwili Muhimbili.
Na hili hapa mbele, mtazamaji wa Global TV, ni eneo ambalo ugomvi ulianzia. Inasemekana marehemu alikuja kwenye masuala ya kubeti, na baada ya hapo purukushani zilianzia hapo na ugomvi mkubwa ambao ulipelekea kuchomwa kisu na kupoteza maisha. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV Online nikiwa na kakaangu mkubwa anaitwa Bukos nyuma ya kamera. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.